Tiger mnyama Dream Boy,
Edo, the Dream Boy.
Dream Boy, Dream Boy, Dream Boy, Dream Boy.
Asante.
Pole pole. Huyu anaitwa
Asante. Julisho.
Julisho Julisho kutoka Matamba, Makete, Tanzania.
Ndio.
Julisho hawezi kutembea, Julisho hawezi kuona. Kama ambavyo unamuona hii style yake ya kutembea ndo anatembea hivi maisha yake yote. Yaani inabidi apange viti alafu ahamie upande wa pili. Apange kiti alafu ahamie upande wa pili. Hapo ndo utakwenda kujua kwamba kweli nikikwambia kila siku Mungu aliumba dunia na maajabu yake, I real mean it. Imagine maisha yake yote ndo anapotembea. Imagine hivi ndivyo ambavyo anaishi. Vipi ungekuwa wewe ungeweza kuhandle hili? Piga story na mwanangu kabisa, my brother anaitwa Julisho. Julisho, jitambulishe majina yako yote matatu. Unaitwa
Naitwa Julisho Isaya Nselu.
Nselu, ni wenyeji wa wapi?
Nselu bwana, mimi ninavyojua ni wenyeji wa hapa Matamba.
Wa Matamba. Kwa kifupi ni Wakinga.
Kwa kifupi ni Wakinga.
Wakinga kabisa. Niko Matamba leo, Makete, Njombe, Tanzania. Nimeletwa na Tigo, nimeletwa na Smart Gin Dry Gin. Ongeza sauti ya radio. Asante, unaendelea kusubscribe pale mjini YouTube. Subscribe, gonga kengele ile, alafu dondosha comment nzito, itakupatia kitochi. Niambie jinsi ambavyo unamsikia Julisho, niambie jinsi ambavyo unaweza ukashusha comment nzito, alafu nitakupatia bonge moja la kitochi. Nselu ni mtoto wa mama nani, baba nani, amezaliwa mtoto wa ngapi? Twende.
Mimi ni mtoto wa Isaya huyo. Ni mtoto wa kwanza. Mamangu akiwa anaitwa Martha Mgaya.
Martha Mgaya.
Martha Mgaya.
Julisho ni mtoto wa kwanza kuzaliwa. Watoto wangapi kwenye tumbo la mama Martha?
La mama Martha watoto sita.
Watoto sita. Wote wazima?
Hapana, mmoja alifariki.
Mmoja alifariki. Lakini Julisho ndo wa kwanza kuzaliwa.
Mimi ndo wa kwanza.
Wa pili ni nani?
Wa pili anaitwa John.
Yupo?
Yupo.
Watatu?
Watatu ndo huyo marehemu alikuwa anaitwa Kisa.
Alikuwa anaitwa Kisa, rest in peace Kisa. Wanne?
Wanne Esnat.
Esnat.
Yupo.
Yupo. Watano?
Watano Ziada.
Ziada.
Yupo.
Yupo. Julisho, umepofoa macho ukiwa na umri wa miaka mingapi?
Macho. Macho yamepofoka nikiwa na miaka 20.
20. Nisimulie maisha ya Julisho kabla ya miaka 20. Yaani nisimulie maisha ya Julisho la saba, la kwanza mpaka la saba. Tuanzie hapo.
Okay, la kwanza hadi la saba.
Ulisoma shule gani?
Ni kweli nilisoma shule ya msingi Matamba.
Matamba.
La kwanza hadi la saba.
Hadi la saba.
Nikamaliza.
Julisho alikuwa ni kijana wa aina gani darasani? Alikuwa na akili, mzembe, mpumbavu mpumbavu? Yukoje Julisho la kwanza mpaka la saba?
La kwanza bana, mimi kutoka la kwanza hadi la saba. Kweli sikuwa na yani sikuwa na akili sana, yani zilikuwa kawaida.
Ulikuwa uperform vizuri da. Ulikuwa mwanafunzi wa kawaida.
Yani kwa kawaida sana.
Okay.
Ila sijawahi gusa sifuri.
Hujawahi gusa sifuri. Hiyo la kwanza, la pili hadi la saba.
Hadi la saba.
Katikati ya la kwanza mpaka la saba, kitu gani unakikumbuka tukijue kabla hatujaenda mbele kwenye maisha ya Julisho? Katikati kwa maana ya familia ilikuwa inaishije? Baba, mama, umeniambia mzee alifariki, nitategemea utaniambia alifariki lini. Lakini la kwanza mpaka la saba maisha yalikuwaje? Julisho na wazazi wake na wadogo zake.
Kweli bwana, maisha tulienda kigumu sana kwa sababu maisha ya familia ilikuwa sio mazuri, sio mazuri kwa kweli.
Okay.
Na ukiangalia hapo kwanza, moja, mama na baba, kuna mmoja akawa na msaada kwa watoto kwamba labda asaidie. Mfano mama ndo alikuwa anajipinda mwenyewe.
Alikuwa anakazana mwenyewe.
Anakazana mwenyewe uniform nini, madaftari.
Sababu ya dingi kutokusapoti ni nini? Ilikuwa ni nini?
Dingi mimi ninavyojua kutokusapoti kufuatana na hali ya maisha ilivyokuwa, ila mshughulikaji sana mama. Mama.
Maisha yanapokuwa magumu, wa kwanza kupambana huwa anakuwa baba.
Ndiyo.
Sawa eh? Yaani baba alikuwa anaachaje mama hangaike mwenyewe? Kulikuwa kuna sababu
Sababu pale bwana mi ilikuwepo, inaweza kawepo kwamba mzazi babangu mimi kweli baba ana wake, alikuwa na wake wawili.
ipi? Alikuwa na dabu.
Dabu. Sasa ile mke mkubwa yupo kule Alafu huyu mama alikuwa mama mdogo kwangu.
Mdogo.
Kwa hiyo dingi tufanye kwamba pindi yupo na mama huku, sisi tufanye kwamba nguvu zilikuwepo, kwamba hali ya maisha tena ikawa ngumu, imeyumba kwa hata kwamba shambani nini hamna.
Ilikuwa imeshayumba. Haendi.
Kwa hiyo mama toka muda alianza ujasiriamali tu, Mungu hajamsaidia kwamba mweke vizuri.
Baba kule alikuwa na watoto wangapi kwa bibi mkubwa?
Na kwenyewe alikuwa sita.
Walikuwa sita na huku sita.
Kwa sita.
Alikuwa na hamu ya kutengeneza timu 12 baba yako bwana.
Na walisevu mmoja. Alikuwa.
Alituacha kwa muda mrefu sana, mama akawa anatuhudumia peke yake kwa muda mwingi sana.
Ndio baba amefariki mwaka 2008.
2008. Kwa hiyo kutoka la kwanza mpaka la saba, kusoma na maisha ya kuhangaika, alikuwa anapambana mama peke yake mwanzo mwisho.
Mama peke yake. Mwanzo mwisho.
Kwa maana ya kwamba wewe na wadogo zako mle mlale muende shule, mama peke yake.
Mama peke yake.
Hivi Julisho, wakibaba tuna tatizo gani? Sitwaiona nyuni, hatuonagi aibu. Wanaume tuna tatizo gani?
Unajua aibu inaweza kawa ipo, ila anashindwa kwamba afanyaje. Kwa sababu msingi kila kitu kisipojenga vizuri, msingi mwanzoni kunabidi ujenge vizuri msingi ili nyumba ikae vizuri, si?
Nimekuelewa.
Kwa hiyo msingi yeye hakujenga kwamba labda baadaye nazaa watoto wataenda wapi, nitawasomesha wapi, umeona?
Alikuwa hajajipanga.
Ndio maana hadi yani sisi huyu mdogo wetu wa mwisho ndio aliyesoma amefika form 4 katika sita wote, na kule na kwa mama mkubwa naye ni mmoja.
Katika sita wote. Wengine wote la saba. He, aliyefika form 4.
Ni tatizo la mzazi kwamba kuweka misingi.
Kwa sababu ujue ukiona tuna fail hata kusoma mwisho kufika hata form 4 tu, ujue hapo tumepotea.
Tatizo.
Ujue tumepotea.
Najua ni tatizo. Tatizo kwa sababu ni tatizo kubwa.
Nimekuelewa. Julisho alimaliza la saba mwaka gani?
97.
97. Nataka story ya maisha kuanzia mwaka 97 kwa uzuri, kwa utulivu kabisa. Baada ya kumaliza darasa la saba. Of course baba alikuwa bado yupo au kwa umeshafariki hapo?
97 ilikuwa bado hiyo.
Bado yupo. Sasa nataka kujua maisha ya kutoka mwaka 97 na kuendelea. Karibu Julisho.
97 na saba shule ya msingi Matamba.
Ulimaliza la saba, shule gani? Matamba. Ukapata zero. Haina neno, hata mimi nilipata zero, usijali.
Okay. Ndio.
Hata mimi nilipataga zero, usiogope. Ukagonga zero ya maana.
Ndio.
Mama na baba. Julisho ni mtoto wa kwanza kwenye familia, amezaliwa ndo tunamtegemea. Amepata zero. Niambie kikao cha kwanza kilikuwaje? Walizungumza nini wazazi?
Wazazi bwana, cha kuzungumza kilikuwa kipo. Akasema bwana, haya basi umefeli shule, ni maisha yote. Maisha hautafeli maisha.
Ndio.
98 nikawa hapa hapa kijijini. Ni namsaidia mama kazi kama kazi.
Kazi.
Ni mimi wa kwanza kwa sababu dogo zangu wadogo.
Wadogo
Ikabidi nianze kumsaidia mimi kazi.
ndo wa kwanza.
Nimsaidia kazi, nikawa nabeba, tunaenda Chimala tunabeba vyungu tunapandisha. So umepita milima hii.
Ule mlima mzee wangu.
Napita na vyungu pale.
Mzee wangu ule mlima. Mlikuwa mnabeba vyungu kutoka Chimala.
Vyungu. Kutoka tunashuka na viazi. Debe moja la viazi.
Unatoka na kiazi huku?
Unaenda nauza. Alafu napandisha na vyungu.
Julisho hapo anadili na nani? Yuko mwenyewe kama mwenyewe anamtaji au?
Hamna. Tuko na mama hapo.
Huko na bi mkubwa.
Na mama tunatafuta.
Mnaenda wote Chimala?
Chimala.
Mnashuka naye mama kwenye mlima? Unaweka debe la kiazi wewe na mama au wewe peke yako?
Mimi peke yangu debe, mama debe.
La kiazi. Au mama na debe lake na wewe debe lako.
Au mama anaweza kazidisha kidogo.
Akachukua kama 1.5. Tukifika Chimala, debe la kiazi tulikuwa tunauza shilingi ngapi?
Unakuta muda mwingine kile kipindi unaweza kukuta debe 5,000 6,000.
6,000. Unachukua vyungu.
Nabeba vyungu.
Chungu shilingi ngapi?
Chungu kile kipindi kinauza 500.
500. Kwa yule 6,000 unanunulia vyungu yote au?
Na posho pale pale sasa.
Na posho kidogo. Unarudi na vyungu.
Narudi na vyungu.
Mwendo wa kutoka Matamba mpaka Chimala kwa mguu ni dakika ngapi?
Kwa mguu.
Makisi umeniambia mlikuwa mnaenda mguu?
Kwa mguu.
Ni dakika ngapi?
Unatoka hapa saa 11.
Asubuhi.
Chimala unaingia saa 3.
Mama, mama, mama.
Nakanyaga hapo.
Masaa 4.
Tiger mnyama, Dream Boy,
Edo, the Dream Boy. Tiger.
Dream Boy, Dream Boy, Dream Boy.